E bana, Jumamosi ya jana kwa maana ya Disemba 16 ya mwaka 2023, matukio yaliyojiri ni mengi hapa nchini kwetu Tanzania, ukiachilia mbali yale ya nje ya mipaka ya Tanzania. Kodi niliyoishikilia sasa hivi ni ya 256 kwa maana ya nchi ya Uganda, na hapa ninapotaka kuketi kwa hivi sasa ni katika jiji la Kampala, jiji ambalo lilipokea burudani ya bidada mrembo katika taifa kutokea katika taifa hilo la Uganda. Hapa si mwingine, namzungumzia Zari the Boss Lady, mwanadada ambaye hivi sasa makazi yake ameamua kuyaweka pale Afrika ya Kusini na familia yake ikiwa pale, akiwa na mpenzi wake ambaye tunamuona wanatamba huku na kule. Lakini sasa kikubwa ambacho kikatufanya sisi tukusogezee taarifa hii ni mara baada ya Tanasha Donna kuonekana akiwa katika party ya Zari the Boss Ladies. Wengi wamekuwa na mshangao kuona inawezekana vipi hawa watu wawili kuwa katika eneo moja? Inawezekana bana, sio chuki. Sio chuki kabisa, kwa sababu kila mmoja alikuwa na wakati wake katika mahusiano yake. Tukianza na Zari, alianza kupita pale kwa Diamond Platnumz na wakafanikiwa kupata watoto wawili. Tanasha pia vivyo hivyo naye alibahatika kupata mtoto mmoja, na tunaona vile ambavyo Diamond Platnumz anaonyesha upendo kwa watoto wake wote pasi na kubagua mtoto kwa namna yoyote ile. Kwa tunaona kwamba maisha yanaendelea nje ya mahusiano yaliyokuwepo na watu wana furaha. Tunaona picha za moment vile wakiwa wana furaha, wanaoneshana vitu kwenye simu. Ndivyo maisha yanavyopaswa kuwa. Maisha sio uadui na kuna maisha baada ya mahusiano. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuangalia namna bora ya kuendeleza yale mazuri ambayo yaliyopo kuliko yale mabaya ambayo pengine uliyasikia au kufanyiwa na mwenzako. Kwa hiyo Zari All White Party ilifanyika pale na ilifanikiwa kwa mafanikio makubwa kwa sababu ilihudhuriwa na wasanii mbalimbali wakiwemo wa nchini humo Uganda na nje ya mipaka. Namuona Jose Chameleone akiwepo, Fantana kutoka Ghana. Kwa hiyo ni moja ya shughuli ambayo ilifanikiwa na bidada anaendelea kufanikiwa katika mwendelezo wa kile ambacho anakifanya katika kila mwaka. Zari All White Party imekuwa ikizunguka karibuni Afrika Mashariki kwa maana ya Uganda, Rwanda, Tanzania, Kenya. Unaona mwanadada anazidi kuvuka mipaka na imekuwa ni eneo mojawapo la yeye kuingiza kipato kwa sababu watu hawaingii bure, wanalipia. Kwa tunaona kwa namna moja au nyingine anatafuta mazingira mazuri ya yeye kuingiza fedha. Kwa Rwanda pia wakae mkao wa kula kwa sababu Desemba pia hii ya tarehe 29 Zari All White Party itakuwa katika jiji la Kigali nchini Rwanda. Wakae mkao wa kula kusubiri burudani ya bidada huyo Zari All White Party. Wale mashabiki wanaomkubali basi wakae mkao wa kula. Hivyo ndivyo tunavyotamatisha. Hii ni Wisports. Kwa updates nyingi tofauti tofauti, subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa zetu pindi zitakapokujia kiganjani mwako. Langu jina wananiita Jafet wa Mipango. Kwa heri kwa hivi sasa, tukutane kwa wasaa mwingine.